Amen. Ni kama leo ni kama ilikuwa watu wanavaa black na hawakuniambia, but leo ni kama ni siku ya black. So ukiona watu wanavaa black iko sababu, wanakuambia kenye iko kwa anga ni gani. So roho ya mauti tunaikataa katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Ambie mwenzako Jumatano tuko na semina hapa kuanzia saa 8 mpaka saa 11 ya wamama wote. Amen. Jumatano we shall have a program na semina tu safi sana, na Bwana ni mwema. Come early, tutaimba, tutaabudu. Sitakagi season inaenda hivyo. At least we do something, na Bwana ni mwema. Sema amen. We need to have several conferences za wamama. Na Mungu ni mwaminifu. Amen. Tunashukuru kwa vijana wakuwe active na Bwana ni mwaminifu. Leo nataka kuongea, Sunday nilikuwa naongea benefit of expectation. Leo naongea juu ya how to train your heart to expect. Jinsi ya kutengeneza moyo wako ikapate kutarajia kutoka Mungu. When we are talking about expectation, we are not talking about emotion. No. Tulisema expectation ni atmosphere ambayo tuna create ili Mungu akapate kutembea kwa maisha yetu. Are we together? So we are not dealing with your emotion kwamba unasikia tu utarajie. No. Hii ni issue from the heart. Now it's so important to train our heart. Proverbs chapter, I love this verse, Proverbs chapter 4 verse 23. Very important as we share. Na Bwana ni mwema. Amen. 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 Ushirika zetu, nashukuru kwa Gideons. Let us celebrate Gideons bana. Amen. Mwaka kesho tutakuwa tunajiita First Kings. Tuna graduate. Amen. So Gideons wanafika mapema hapa. First service wako hapa, all the Gideons. Na I celebrate them. Na wale ambao mmezoea kukuja ati oh sijui saa ngapi, tumebadilisha program. Immediately after the School of Wisdom tunaingia kwa praise worship kiasi na tunaingia kwa program, na Bwana ni mwaminifu. So ukikuja hapa ati saa hii wanaimba, utapata hakuna. Utasema leo hawajaimba na tuliimba. Bwana asifiwe. Papa Kamali, na najua Bwana ni mwaminifu na Bwana ni mwema kwa maisha yetu. Leo nilikuwa naongea na watu ya Shiloh, I don't know if they are there. I will speak to them. Na Bwana ni mwema. Amen. Inasema nini? Keep thy heart with all diligence, for out of it are issues of life. Kwa Kiswahili inasemaje? Le paragatalabusha. Kiswahili, mtu wa Mungu. Unajua sasa ameanza kuchoka, season yake inaisha. Inasema nini? Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana katika zitokako chemichemi ya uzima. Huko ndio kunatoka the issues of heart or the issues of life. Huko ndio kunatoka chemichemi, yani huko ndio oasis, chanzo cha uhai. So wakati tunapoongea juu ya matarajio ama expectation, inatoka from the heart. So kama chemichemi yetu inatoa kutokutarajia, hakuna vile Mungu Atatutembelea. Ai, sema amen. So tunasema expectation is the spiritual womb where answers are conceived. Expectation, it is the spiritual womb where answers are conceived. Matarajio ni ile tumbo ya kubeba mimba, mahali ambapo majibu huwa yanaanza kuzalika. Yanaanza kuzalika mahali pale. So it's so important to expect from God. And when we are talking about expectation, our focus, it is on God. Hatutarajii mtu, tunatarajia Mungu. Na hata Mungu akitumia mtu, hatuoni huyo mtu, tunaona mkono wa Mungu ndani ya yule mtu. Sema amen. Hallelujah. Ni hatari sana ukuwe mtu ambaye hautarajii na hauna matumaini. Mtu mwenye anakosaga hope ni mtu ambayo ukisikia mtu ame lose hope, nime lose hope na hii kazi, nime lose hope na hii ndoa, nime lose hope na hii dunia, ujue huyo mtu safari yenye anachukua ni ya kujiua. Now unatakana ukuwe na matumaini na matarajio. Oh, sema amen. Sema amen. Na matarajio yako hayatakatizwa. Why heart must be trained? Kwa nini moyo itengenezwe katika hali ya matarajio? Kwa nini moyo iundwe? Kwa sababu kuna vitu kadhaa. Tunasema the heart is the seat of belief. Moyo ndio mahali ambapo mtu huamini, ndio kiti ya kuamini. Biblia inasema from the abundance of the heart the mouth speaketh. Kutoka kilindini mwa moyoni, mdomo hunena. So kiti cha kuamini, mahali imani huwa inakaa ni katika moyo wa mtu. So hii moyo, huyu mwandishi wa Zaburi ambaye wa Proverb, ambaye is the wise man, anasema weka bidii, wachana na mali, linda moyo, guard your heart. Weka ujuzi yote wa kulinda moyo, kwa sababu hapa ndipo chemichemi ya uhai iko mahali pale. Haleluya, sema amen. Na mimi ninaomba hivi, mtu wa Mungu, kwamba moyo wako na kinywa chako ikubaliane. Ay, sema amen. Ukisema nitafaulu na moyo ikatae, haki hawezi faulu. So lazima utrain your heart kutoka ndani yako, unasikia, oh my God, I will make it. Now you pronounce. Usiseme tu na moyo wako haujakubaliana nayo, then hata ukisema matokeo hayataingiana. Most people, they say they have faith, but ni maneno tu, but ndani hakuna imani. Are we together? So the heart is the seat of belief. Hope and trust zinabuildiwa pale. It is where hope and trust. Trust ni ile kwa trust ni nini? Kweli. Believe ndio kuamini. Trust kwa Kiswahili hakuna. Hatuna mwalimu wa Kiswahili hapa. Mimi nafikiri kama ningekuwa naeleza kwa maelezo yangu, Trust. Wacha tu nijikaze. Trust, kuna kuamini na kuna kiwango ya hali ya juu ya kuamini. Sasa hiyo ndio inaitwa trust. Nikisema I believe that you can make it. But nikisema okay. No, hiyo ni faithfulness. Hiyo ni faithfulness. Sikiza mtu wa Mungu, sasa mimi najaribu. Nikisema I believe you can make it, Neema, But when I say, Neema, I am trusting you, you will make it. Inamaanisha hiyo level, nimetoka level ya kiwango fulani, nimewahi kukuona mahali fulani, so niko na assurance, niko na hakikisho kwamba wewe utafaulu. Haleluya. So sio ati ni kitu ingine ati kuamini mtu, ni kiwango ya kuamini. Asema trust ni kiwango ya hali ya juu ya kuamini. Ukisikia mama anasema si trust bwana yangu, hiyo sasa ni kuisha. That is the center bolt ya marriage. Mbona mmenyamaza? Kama kuna ujumbe, msikirieti ujumbe hapo. Bwana asifiwe. Mimi naamini bwana yangu. Haya, mimi si trust my husband. Anasema umempatia pesa yangu. Simutrust kwa hiyo area. Yaani anaweza amini area ingine, lakini when it comes to finance, hapo umenimaliza. Oh. Na kama ni kama trust. We build trust. You don't earn trust. You build trust. Unajenga kuaminika. Hii trust, ile uaminifu ya hali ya juu. We believe on you, but when it comes to trust, it takes time. It is a process. Umekuwa tested 1, 2, 3. Now we can trust. Amen. Sema amen. So ukiona mtu anakuambia hauni trust, uko na haki ya kutokumtrust. Inamaanisha hamjakaa naye miaka mingi. Hallelujah. So mkikaa miaka, mimi na trust. Wakikuwekelea mambo no. 13 years imetosha. Mimi najua uongo ya huyu mtu mshirika yangu na uaminifu wake. So wakati napoongea juu expectation, lazima tulinde roho yetu. We have to train our heart ifike mahali ambapo tunatarajia Mungu. Hallelujah. Sema amen. Angalia David anasema nimepiga dubu bear, si ndio? Nimepiga simba. Wakati inapokuja Mungu kumtetea, akona trust na Mungu, akona safari na Mungu. Alikuwa peke yake akakill bear. Tena ikakuja simba akairarua. Sasa ikifika Goliath anasema Bwana, msi waste time, munipatie huyu mtu. Kwa sababu akona trust na Jehova.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hilo na mwanga itachukua muda, lakini niko hapa kukusaidia. Kuna mic inaongea. Okay, niko hapa kukusaidia. Jeremiah 17 verse 9. Hallelujah. Jeremiah 17 verse 9. Kama nimesema 19. Jeremiah 17 verse 9. Lebragadabosha. Aha, we can read. The heart is deceitful above all things and wicked, who can know it? So, moyo wa mwanadamu, Jeremiah anasema ni danganyifu na ni mkora kabisa, yani ile ujanja ya hali ya juu. Alafu anauliza ni nani anaweza ijua? So kumbe kujua mtu, hata we mwenyewe unaweza kosa kujua Moyo wako. Ai. Hey. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Mimi naombea moyo wangu isidanganyike, ibaki tu kwa Mungu. Kuna kuwaga na ugonjwa ya deception, ya udanganyifu ya hali ya juu. Yaani hata wakiweka hapa waseme hii na hii, gani ina pesa, inakwambia hii. Yaani roho yako huwa haiendi mahali iko right, huwa inachukua ama ina select wrong pathway, inachukua njia ambayo si ya kweli. Leo tuko kwa ibada ya kuandaa moyo wetu, kuitrain, kutarajia kutoka kwa Mungu. Sasa kama kuna area unatakana uiombe sana, si ni roho. Bwana asifiwe. Iweke kwa Kiswahili, iweke kwa Kiswahili. Ni roho yetu tuiombee kuliko vitu vyote. Amen. Acha tuione kwa Kiswahili. Inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Imagine, kuliko vitu vyote. Una ugonjwa wa kufisha, ni nani awezaye kuijua? Ina ugonjwa wa kufisha. So moyo inaweza kaa na kitu. By the way, kuna watu ambaye huwa wanakaa na siri mpaka kaburini, anakufa nayo, lakini hapo kwa kaburi kuna mtu mmoja anasema, by the way, kuna kitu hakuwaambia. Ina ugonjwa wa kufisha, ni nani awezaye kuijua? Na Daudi anasema, search my heart and see if there is any iniquity in it. Chunguza moyo wangu. Nafikiri hiyo ndiyo maombi ya hali ya juu. Haleluya. Shika hiyo roho. Inakuwaga upande gani? Hapa ama hapa? Inakuwaga hapo. Ashika roho yako, sema Bwana Yesu, ponya moyo wangu, kila ugonjwa wa uongo leo, sikia leo, ponya moyo wangu, guza moyo wangu, moyo wangu ikubaliane na neno lako. Amen. How to train our heart to expect from God. Number one, feed your heart with the word. Feed your heart with the word. Jinsi ya kutrain hii moyo kutarajia kutoka kwa Mungu. Ilishe chakula ambayo ni neno la Mungu. Na ninaomba hivi watu ya Mungu, usikuje kusikilia hapa neno la Mungu. Hakikisha umekuwa na safari ya neno la Mungu katikati ya wiki. Alafu ukikuja hapa utashangaa Mungu atakuwa anaongea na wewe kwa ile area ulikuwa unasoma. Hallelujah. So moyo ndio ikapate kukua train kuamini Bwana, lazima iwe na msingi ya neno la Mungu. Si ndio? Lazima ikuwe na msingi ya neno la Mungu. Romans chapter 10 verse 17 inasema, faith comes by hearing and hearing the word of God. The word of God. For you to expect, you must believe. You must have trust in God. So imani hukuja kwa kusikia neno la Mungu, si maneno, neno la Mungu. Na naambiaga watu usisome Biblia kwa sababu amekwambia wiki hii wewe ndio utafundisha cell group. Soma Biblia kwa sababu ni lifestyle, ikuwe part of you. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua mimi nisipoona neema Hainanga shida, nitaiona tu. Nitahakikisha nimeenda kwa YouTube nimeiona kwanza. Basi. Ninajua mahali imefika. Angalia hiyo nguvu. Ati sikuiona jana, nairudisha tu. Naiona. Kama hiyo ndio ingekuwa bidii ya kutafuta neno la Mungu. Sikusoma jana, nairudisha. Narudisha hii series ya neno sikuisikia jana. Na mimi na kuchallenge, na nimerudia hapa sijui kama juzi ama lini, kwamba si usome kitabu cha Philemon, uisome at least umalize iko tu na kifungu kimoja ama ni mbili, ni moja tu. Si usome the book of Jude, iko kwa Bible, iko na one chapter. Si usome the book of Obadiah, Obadia iko tu na chapter moja, na yeye ni major prophet, one of the prophets. Soma Bible yenye hujawahi soma. Si usomeko the book of Deuteronomy. My God, utaanza kujua vitu vingi. Unaona deliverance hii tunaongeaga iko kwa that book, inakuwa kwa hiyo kitabu. Hiyo mimi nikisoma ninajuanga curses vile inaenda, ninajua altars vile inafanya, ninajua mambo mengi kwa sababu hiyo ndio kitabu ambayo inaongea vile laana itakuwa introduced na mambo mengine yote itafanyika kwa maisha ya mtu. Sema amen. So you feed your heart with the word of God. Number two, guard against doubt and negativity. Chunga moyo wako kwa mashaka. Kila kitu siamini. Una doubt, kila kitu una doubt. Hata kenye Mungu anatembea, sioni kama Mungu anafanya, iko kitu kingine anatumia kuponya mtu. Ai jameni. Kuna watu ambaye mioyo yao iko imejaa negativity, imejaa, hakuna positive. Hallelujah. Sema amen. Mimi naomba Mungu asaidie hii roho. Na leo imekuwa ngumu sana. Sema amen. Hii roho mpaka tutaitrain kupokea kutoka kwa Mungu. Sema amen. So kataa fear. Feed your heart with faith. Unaipatia maneno ya imani. Maneno ya imani na ni ya maana sana. Practice thankful expectation. Practice thankful expectation. Anza kukuwa na mazoea ya kushukuru kwa matarajio ambayo haujaiona. Kuna watu wanajua kushukuru baada ya kuishika, baada ya kupata, oh, asante Yesu, asante Yesu. Unaweza anza kushukuru kwa kitu ambaye hauna. Yeah. Inamaanisha uko na matarajio. Masela yako hapa. Si nimekuambia upokee Bwana. Sasa in fact ile style unapokea inaonyesha hautarajii. Hii tu ni mambo amepitiza kwa maombi. Lazima ukuwe na matarajio na unaiexpress through thanksgiving. Oh my God. Asema amen. Sema ninatarajia. Bwana asante kwa sababu matarajio yangu yako kwako. Wewe ulinipatia hii, ukanipatia hii, hata hii Ninajua utanipatia. Ninakushukuru kwa sababu nimekuona ukinipatia hata kabla ya kuomba. Ai. Sema amen. Haleluya. Sema amen. Lazima ukuwe na moyo ambayo inajifunza kushukuru mapema mapema. Sema amen. Ambia tu Bwana asante. Ambia tu Bwana asante. Ambia Bwana asante. Oh my God.
Thank you, Jesus. Thank you, Father.
Thank you for what you are going to do.
Thank you for what you are doing, Lord.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, mighty God. Thank you, King of Glory. Thank you, Jehovah. Tunakushukuru kwa in advance in the name of Jesus. Philippians chapter 4 verse 6. Philippians. Wow. Inasema nini? Uko hapa mtu wa Mungu bado? Tuna train roho yetu kutarajia. Tumeingiza kwa school of wisdom. Inasema be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving let your request be made known unto God. Huyu ni mtu ambayo ako na wasiwasi. Anaambiwa be anxious for nothing, but number one, through prayers. Your expectation unaidrive through prayers, through supplication. Then hata hujajibiwa umeingia kwa thanksgiving. Hata hujaiona umeingia kwa ibada ya kushukuru. Sema amen. Hallelujah. Na hakuna mtu mbaya kama mtu ambaye anaombea kitu na aamini. Sasa unatuchokesha. Leo ninatarajia na nakushukuru Bwana kwa sababu hautapita matarajio yangu. Now, what is gratitude? Sasa gratitude kwa thanksgiving tunaita gratitude is the water, gratitude is waters your expectation. Gratitude waters your expectation. Wakati unapotarajia na uanze kumshukuru Mungu, unaanza kuinyunyizia maji matarajio yako. Unainyunyizia maji. Yaani unaona ni kama ile mboga kwa garden kako. Na unaona kiangazi mvua haijapita pale. Ukimwagia maji, my God, siku mbili inaanza kutoa leaves sasa. Inaanza kuflourish. Leo niko hapa kuambia, hakikisha unapotarajia tembea na kushukuru. Hii ndio ile maji ambayo inatiwa kwa matarajio yetu. Kwa hivyo matarajio kumbe haitaki peke yake, lazima itembee na neno la Mungu, lazima itembee na imani, na lazima ikuwe na kushukuru. Sema amen. Hallelujah. By the way, kenye nakufundisha hii, ukiwa nayo hautakuwa na stress. Hautakuwa na stress. Tulikuwa tunatarajia kitu moja na mke wangu, ikatupita, ikatu overtake. Nikamwambia hapana. Hapana, haimaanishi kitu yoyote hapo. Bado ninatarajia. Bado ninatarajia. Bado tu niko ile level ya matarajio imeongezeka zaidi ya kawaida. Hallelujah. How do we train our heart to expect? Number one, nimekuambia gani? Uko kwa hii darasa? Leo nafundisha. Leo sihubiri. Uko kwa hii darasa? Number one, with the word of God. Nichunie mtu mwambie anza kusoma neno la Mungu. Wacha maneno mengi. Kuwa na neno mingi. Haya, number 2. Ati nini?
Hiyo nimeona umeshika. Number 3, with faith. Starve your heart from fear. Feed your heart with faith. Unanyima uoga, hofu, anxiety. Unanyima roho yako hiyo. Unaifeed faith. Na mahali kuna faith kuna boldness. Mahali kuna boldness kuna courage. Hizo zinaendaga pamoja. Those are the combination of faith. Alafu tumefika wapi mtu wa Mungu sasa? Ndio nataka kumaliza. Yeah? Practice thankful expectation. Na tukasema gratitude waters your expectation. So tumefika pale. Bwana asifiwe. Hii ya mwisho, namba ngapi hii ya mwisho sasa? Nikupatie ya mwisho. Number 5. Surround yourself with expectant people. Surround yourself with expectant people. Kwa lugha nyingine ninaweza sema build yourself with faith builders. Faith builders. Hakikisha kwa maeneo unakaa kuna watu ambao wako na ile matarajio kama wewe. Tukiwa hapa na mama mjamzito, of course anaweza kuwa ni venye hatujui the manifestation the level now, hatuwezi jua mpaka mwenyewe atuambie ama tuanze kuona the man, oh, iko my God. Sasa utapata akiwa hivyo, kuna wamama anatembea na wao. Nakwambia ya kwanza, huyu wangu ni watatu. Hey, experience ni tofauti. Wa kwanza hakuwa kama wa pili, lakini sasa utapata ako na ile company anatembea na sijui nagusa mtu. Ile group anatembea nayo ni group ya watu ambao wanafanya nini? Wamejaa matarajio. Usikuwe kama venye wasichana wanakuaga. Msichana akikuwa propose, enda aonyeshe best yake, hey, my God, hey, wameniengage, my God. Huyo mwingine ndani anaanza kukasirika. Wamama wakuagi hivyo, hao ni wasichana. Build yourself with what? Faith builders. Watu ambao wako na imani sawa sawa sambamba na wewe. Hallelujah. Iko mahali ukiongea juu ya utajiri wanakuambia wachana na hiyo mambo. Hiyo wachana naye. Wachana na hao watu. Kaa na watu ambao wako na imani ya kuenda mahali unaenda. Sema amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kuna mshiriki mmoja alikuja hapa, alafu nikamfuata baada ya siku kadhaa, akaniambia, mchungaji, sikujua mko hivyo. Nikamwambia hadi tukoje? Akasema mimi nimezoea mahali watu wanatubu mpaka toba inapatikana, lakini nyinyi hamtubu vizuri. So nimeenda nikatafuta kanisa ya toba vizuri. Nikamwambia kweli hapo tuna udhaifu. Mahali umeenda hapo watakusaidia hiyo. But sisi tunaenda na watu wa faith. Sasa unasikia majibu niliambiwa, amtubu vizuri nyinyi. Utakana unatubu unapiga chini. Hiyo roho itoke katika jina la Yesu. Hiyo dhambi takasa mara ya kwanza, ya pili damu ya Yesu. Sasa hiyo sisi tunafanya, lakini si hivyo.
Na hatujakataa tena kwenda sana, lakini hatujaweka bidii. Tuna udhaifu hapo. So nikapoteza mshirika kwa sababu nyinyi hamnisaidii kutubu vizuri. Na kusema samea, samewa. Sasa hiyo hamuna hiyo lugha sasa. Tembea na watu ambao wako na imani zaidi yako. Tembea na watu ambao wanatarajia zaidi. Haleluya. Na si hapa ndio mimi ndio climax ya hii ujumbe yangu. Unajua Lona Mwanga, shida yako unatembea na watu wenye hawana hii kitu. Sasa utaumia miaka yote. Mwambie tutakaa tu na wewe kwa church, lakini kutembea na wewe level yako iko chini. Wacha tusome Bible. Wacha tusome Bible ndio nisiongee maneno yangu. Luke chapter 1 verse 41. Luke chapter 1. Okay. Watu ya Mungu si tusome. Inasema, and it came to pass that when Elizabeth heard that salutation of Mary, the wow, weka kwa Kiswahili basi. Weka kwa Kiswahili. Tere palaba. Okay. Ikawa Elizabeth aliposikia
Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu.
Oria labagadesia labashanda. Yaani Elizabeth ni mama mkubwa, lakini ni kazi ni ya Mary. Mary alipoambiwa hata Elizabeth your cousin amepata ujauzito, alienda huko. Na wakati walipoanza kusalamiana, mtoto akajamu. Na alipojamu, mama akajazwa na Roho Mtakatifu. Surround yourself with faith builders. Watu ambayo wako na matarajio sawa sawa na wewe. With expectant people. Watu ambayo wako na same vision, same passion, same expectation. Hallelujah. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. Sema ninainua matarajio yangu. Sema ninalisha matarajio yangu na neno la Mungu.
Ninalisha matarajio yangu na neno la Mungu.
Sema ninalisha matarajio yangu na imani.
Ninalisha matarajio yangu na imani.
Sema ninaondoa mashaka kwa roho yangu.
Ninaondoa mashaka kwa roho yangu.
Alafu ninatembea na watu wa matarajio katika jina la Yesu.
Ninatembea na watu wa matarajio katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Results of training your heart. Matokeo ni yapi? Matokeo. So umetrain your heart kwa hiyo level. Kwa hiyo level. Kwa ufupi tunasema hivi, siku ya leo ukianza kuomba, anza kumaliza na kushukuru. Maliza na kushukuru. Na utapata hii church tunakwambiaga jambo la kwanza, inua mkono, ambia Bwana asante. That is part of us. Si ati ni maneno tumekosa, tunajua kenye huwa inafanya. Mrife unasikia? Sasa shida sijui kama unaombaga. Hii vitu ni very important. Now, the results of training your heart.
Matokeo ni yapi wakati unakuza moyo wako, unailinda moyo wako katika area ya matarajio? Na nimetoka juu pole pole nikikuleta Isaiah 26 verse 3, itatusaidia, alafu nitakupatia vitu kama tatu, alafu nitakuwa nimemaliza ibada ya leo. Bwana asifiwe. Aseme amen. Haleluya. Ai, leo tuko kwa shule ya roho. Hakuna kitu muongo kama roho ya mwanadamu. Roho ya mwanadamu ni danganyifu. Si umewahi ona mzazi amesomesha mtoto, anasema huyu ndiye atakuja kunisaidia, alafu anaoleka na anamsahau. Bwana, weka matumaini yako kwa Mungu Bwana. Somesha tu, lakini kutarajia ni Mungu tu Bwana. Sasa huyu ni mtoto yangu. Roho. Alafu unasema ule alioa, ule yenye Leviticus alioa ameharibu hiyo kijana. Ni roho ya huyo kijana iliharibika mahali. Acha kuwekelea msichana wenyewe. Ai. Hasikia Kirago. Tangu apatane na Neema, Kirago akaharibika. Ataharibika tu kwa sababu mambo ya roho kenye imewakutanisha pamoja lazima imanifest. Lakini tunaharibika vizuri. Asema amen. Uko kwa hii shule bado?
Yes.
Are you still in this school?
Oh, yes.
Yes, yes. Inasema nini? Thou will
Thou will keep him in perfect peace.
What?
The peace.
Perfect Peace. Aha.
Whose mind is stayed on thee, because he trusted in thee.
Kala. Wow. Eka another version. Eka version nyingine. Tusikie Kiingereza tofauti tofauti. Aya, hii ni NIV.
You will keep in
You will in perfect peace him whose mind is steadfast.
him whose mind is steadfast, because he trusts in you.
There are three things ambayo these are the results. Number one, perfect peace. Perfect peace. Perfect peace. Yaani unajua wakati tunaongea juu ya perfect peace inamaanisha hii amani, hata mambo yakitokea ya aina gani bado moyo wako iko imetulia. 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 Watu wanakufa na stress, watu wanakufa na anxiety, watu wanakufa na depression kwa sababu they don't have peace of their heart. Hii ukiwa nayo utanona tu vizuri kama mimi. Unafikiria huyu jamaa patanagi na mambo? Yani unakuwa na shock absorber. Perfect peace. Naye Mungu wa amani atamseta shetani. Yaani masaitani itakuwa mbali na wewe kwa sababu utapewa amani ipitayo fahamu zote za wanadamu. Katikati ya shida bado uko na matarajio.
Oh yes.
Katikati ya shida you can encourage somebody.
Mm-hmm.
Unaweza tia mtu moyo kwa katikati ya moto.
Amen. Oh yes.
Na unamwambia wacha nikuombee.
Amen. Mm.
Ninaona ukitokezea. Na wewe mwenyewe tayari uko ndani ya moto.
Yes.
Alabadasa. Si uliona mtu anaitwa nani? Joseph, si ndio?
Mm.
Kwa jela anaombeana na ako ndani ya jela. Huyo sio mtu wa kawaida, alikuwa na peace ambaye si ya kawaida. Anajua siku moja nitatokezea.
Mm. Oh yes.
Ile ndoto nilikuwa nayo nitatokezea.
Mm. Amen.
Huyu mtu aliingia jela, lakini matarajio yake haikukuwa jela.
Mm.
Leo ninatangaza kwa hiyo situation unapitia, matarajio isikuwe kwa hiyo jela, ikuwe nje ya jela.
Mm. Oh yes. Amen.
Sema perfect peace.
Perfect peace.
May you enjoy perfect peace.
Oh yes.
Sijui kutakuwaje, sijui Wacha kukue venye kutakuwa. Kitu menye najua mwisho wa jambo sitabaki hapa.
Mm. Oh, yes.
Wacha shetani afanye katwi na nini zote, lakini mimi najua niko na amani. Niko na amani. But Mungu huwa hakai mahali hakuna amani.
Mm.
In fact, anajiita Jehovah Shalom. It is part of his name. So when you see yourself, you don't have peace, God is out of you. Mungu hayuko na wewe. Now expectation inakuwa aborted wakati hauna hii. Na inaonyesha kwamba mwalimu wa kukutrain mambo ya roho hakukutrain vizuri, ama ulilala kwa darasa. Sema amen. Number 2, turudi kwa hiyo Isaiah. Turudi kwa Isaiah hiyo 26:3. So when you have perfect peace, you trust the process. Unaamini tu, acha tu nipitie. Pengine hii ndio inanitengeneza nikuwe mtu tofauti. You trust the process. Usijaribu kuweka blame game, just trust the process. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unajua kuna wahubiri huwa hawaamini kwamba nimepitia changamoto. Huwa hawaamini. Huwa hawaamini. Hao wanaona tu kenye nimefanya ni hizi, oh, na ninafurahi, nina smile, ninaendesha gari, ni kama hiyo ndio kila kitu. No, no. Sio hivyo. Nimepitia mambo. Nimebomolewa. Nimetukanwa. Nimedhihakiwa. Nimepitia process. Sasa hii ni manifestation ya ile peace ambayo nilikuwa nayo.
Mm.
In fact, singekuwa Kimilili leo, ningekuwa failure, ningekuwa nilitoroka Kimilili kwa sababu ya process. Hey.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Uzuri wewe ni mshuhuda wangu. Umeenda tena wapi? Toa huyo mtu. Weka ile Bible zingine. Achana hiyo. Na huyo atachungana na huyu mtu ako hapa chini. Alafu inasema you will keep
You will keep in perfect peace
in perfect peace
him whose mind is steadfast.
who his mind is steadfast. The word mind steadfast is speaking about focus.
Mm.
Huyu mtu kama anatarajia Mungu, hata ulete drama gani, bado hajabadilisha mtazamo wake.
Go focus. Oh, yes. Amen.
Sibadilishi mtazamo.
Mm.
Si ati leo unatarajia alafu kesho unasema hey, unajua Monday kenye imenipata hata no, inamaanisha hiyo roho yako hujaitrain.
Mm.
Na leo tunaitrain.
Oh, yes.
Na nimekupatia vitu 5 ya kutrain roho.
Mm.
Now, matokeo baada ya roho ambayo imetrainiwa, number 1, unakuwa na amani kamilifu.
Perfect peace. Mm.
Si amani mwitu, amani kamilifu.
Oh, yes.
Jambo la pili, unakuwa na focus.
Mm.
Sijui kwa Kiswahili ni mtazamo.
Mm.
Yaani umekatalia hapo tu mahali ambapo umelenga, hautapoteza shabaha. So number 3, because he trusted in me. He trusted in me. Now the word there is trust. Na hiyo trust sasa ndio huyu alikuwa anaijaribu kuileta. Sasa now it is the faithfulness of waiting.
Mm.
Nimekuingiza tu kwa nini ndani. Bwana asifiwe. Hallelujah. Don't lose the focus. Refuse to be disappointed.
Oh, yes.
Refuse to be discouraged.
Amen.
Wacha kujivunja moyo.
Mm.
Don't hit yourself.